Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo. Imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu aliyeziumba mbingu na hata nchi wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyezuia pumzi ya mwanadamu. Nenda ukaongea na mpendwa huyu, mama huyu, mtoto huyu, sawa sawa na inavyokupendeza Bwana. Kama onyeshe kile ambacho Bwana anachokifikiria kwa mawazo yake ni tofauti na neno lako Bwana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Ya, kuna kitu ambacho mwanadamu anafikiria, lakini mpaka ufe uondoke ndio uone kwamba kile ilikuwa unafikiria sicho kabisa. Mungu anasema kwa maandiko yake kwamba Wakorintho wa pili 5, Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10. Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10. Mungu ananiambia na kuambia, kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Tutasimama, utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja wetu apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo ameyatenda katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. Hivyo ndio Mungu anasema. Wewe unafikiriaje? Watu wengi wanachukulia msaa. Watu wengi wanachukulia msaa. Lakini hakika ukijua kwamba kuna cha msaa, kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele ya Yesu Kristo. Utasimama na utatoa hesabu yako yote wewe mwenyewe, Mungu akiwa hapo pia. Usifikirie ni msaa, hii si msaa. Watu tayari wamekufa, wengine wako jehanamu. Si msaa. Hiyo pumzi si yako. Kuna siku utatoa hesabu ya hiyo pumzi. Mimi vile vile. Na cha kushtua zaidi, ili andiko linasema sisi sote. Hili andiko liliandikiwa watakatifu. Hii ni barua. Hii barua iliandikiwa kanisa la watakatifu ndani ya Korintho. Maandiko akisema sisi sote inamaanisha mpaka Paulo, mpaka Paulo, mpaka Paulo atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Yale mema amefanya ndani ya Kristo atalipwa sawa na mapenzi ya Mungu. Mpaka Paulo. Kama Paulo atasimama, wewe utakuwa wapi wakati huo? We, nani? Angalia. Maandiko anasema si Paulo peke yake, mpaka Mariamu. Najua umemsikia Mariamu. Maandiko anasema sisi sote, kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Mariamu atasimama. Mariamu ni yule mama aliyembeba Yesu Kristo. Mariamu alimbeba Yesu Kristo miezi 9 kwa tumbo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mariamu atasimama alipo yale mema ndani ya Kristo. Mariamu, wewe unafikiri utakuwa wapi? Wewe hujambeba Yesu Kristo? Wewe hata huna ukoo, hauna ukoo katika damu pengine. Mimi na wewe si Wayahudi. Utakuwa wapi? Watu wa mataifa wanaweza fanyika Wayahudi wa kiroho kupitia Kristo Yesu kwa ajili ya Abrahamu, lakini mpaka Mariamu, kuwa na uhakika mpaka Mariamu atasimama alipwe mema. Yesu alikuwa na ndugu zake wa kimwili, Yesu alikuwa nao, lakini Yesu aliwaambiaje? Mpaka mamake Yesu aliwaambiaje? Luka 8:21. Acha tuanze 20. Luka 8:20. Mtu mmoja akamwambia mama yako, mtu mmoja akamwambia mama yako na ndugu zako wako nje wanataka kuongea. Samahani, wanataka kukuona. Yesu akawajibu, mama yangu na ndugu zangu ni nani? Ni wale wote wanaosikia neno la Mungu na kulifanya. Yesu anasema ndugu yake ni nani? Mamake ni nani? Ni wale wanasikia neno la Mungu na kulifanya. Wewe unalisikia na ulifanya. Unazini, unakula mugoka, unaona kila kitu kiko sawa. Unalala na malaya. Unajua vizuri wewe si mwaminifu kwa ndoa yako. Halafu ukifa unafikiri utaenda wapi? Mariamu aliyembeba Yesu miezi 9, Mariamu atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Ndugu zake Yesu anasema, Yesu alikuwa na ndugu zake wa kimwili. Yesu alikuwa na ndugu ambaye wanashiriki tumbo moja na Mariamu.
Yesu alikuwa na ndugu anaitwa Yakobo. Yesu alikuwa na ndugu anaitwa Jose. Yesu alikuwa na ndugu anaitwa Yuda. Yesu alikuwa na madada. Yesu alikuwa na ndugu anaitwa Simeon. Lakini Yesu anasema hawa ni ndugu zake kweli wa kimwili, lakini anasema ndugu yake wa kweli ni yule anasikiza neno la Mungu na anatenda. Mungu anasema kwa amri zake usiwe na miungu mengine. Unaenda kwa waganga, una miungu ambayo inaitwa pesa, unainamia sanamu za Maria, sanamu za Maria unainamia, hiyo ni miungu na ni sanamu, haimpendezi Mungu. Yesu atakuhukumu na atakuweka jehanamu milele. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Hakuna mwanamume na mwanamke wanashiriki tendo la ndoa hawajaoana wataingia paradiso. Mungu anakataa. Yesu anakuita kitu kichafu. Amri ya Mungu ya saba inasema usizini. Watu wangapi wanapenda kuzini na unachukulia ni mchezo? Unalala na mwanamke hujaoana, unalala na mwanamume hujaoana naye na unafikiria itakuwa rahisi. Mariamu atasimama mbele ya Yesu Kristo. Yakobo ni ndugu yake Yesu Kristo, walishiriki tumbo moja Mariamu. Yakobo atasimama mbele za Yesu Kristo. Utakuwa wapi wewe? Wewe unaogelea kwa dhambi, unafikiri itakuwa sawa? Haijakuwa sawa, haitakuwa sawa. Tubu dhambi, mwamini Yesu, ishi maisha matakatifu. Hakuna shortcut, hakuna shortcut. Amka wewe uliyelala, hakuna shortcut. Utakufa wakati wowote, nitakufa wakati wowote, milele jehanamu ama paradiso. Unajitayarisha kuingia wapi? Yesu hakusini, akiwa ndani yako hautasini. Yesu hakuiba, akiwa ndani yako hautaiba. Yesu hakutukana, akiwa ndani yako hautatukana. Maandiko anasema kwa kinywa cha Yesu hakukupatikana ila uongo. Yesu akiwa ndani yako hautadanganya. Kama una Yesu Kristo, haya yote utayafanya, upende usipende, utake usitake, utayafanya. Yesu ndio speed governor ya kiroho ya kufanya mwanadamu aishi maisha matakatifu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, hata akamtoa Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Yesu yuko na roho iliyo ndani ya Mungu. Kila mtu ambaye yuko na roho ya Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Malaika wanaitwa wana wa Mungu. Kwa nini? Wako na roho ya Mungu. Ukiwa unaishi maisha machafu unaitwa mtoto wa shetani. Shetani hajabeba mimba, lakini ile roho iko ndani inafanana na ibilisi. Yesu roho yake iko ndani ni ile ya Mungu. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Huyo Mungu alimtoa. Na Yesu akianza kuhubiri Injili aliambia wanadamu watubu dhambi zao. Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu ni kusema yale maovu umefanya na kuyawacha kwa uwezo wa neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia. Ukiendelea kusikia, ukiendelea kusikia, kwa neema ya Mungu, Mungu anakupa imani ya Yesu Kristo kutoka mbinguni. Unaamini Injili, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, dhambi zinaondolewa. Mungu anataka ujifikirie, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila atakayemwamini Yesu Kristo hatapotea kwa dhambi, hatapotea kwa maovu, hatapotea kwa ulimwengu, bali atakuwa na uzima wa milele. Wapendwa, fikiria sana, fikiria sana hii siku ambayo mimi nawe tutasimama mbele za Mungu. Fikiria sana, usichukulie mzaha. Mariamu atasimama. Petro aliandika waraka akisema kwamba hukumu ya Mungu itaanza kanisani. Hukumu ya Mungu itaanza ndani ya kanisa. Na kama itaanza kanisani, wenye dhambi watakuwa wapi? Mungu anataka ujifikirie. Acha tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Mungu zidi kutuhimiza tuangalie njia zetu, tugeuke kwa njia zetu mbaya, tuzitubu na kumwamini Yesu Kristo na tuishi maisha matakatifu. Na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amina.